Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuja na utekelezaji wa mkakati wa taifa wa matumizi ya nishati safi, na ambayo hii inalenga kwenye ulinzi wa afya ya mama, familia, mazingira na taifa dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Na ndio maana nakutaka wewe mama sasa utumie gesi. Na ndio maana leo tumekuja na kauli mbiu inayosema jali afya, pika kijanja, tumia nishati safi, okoa mazingira kwa uokoaji wa uchumi. Sisi wanaume hata tusingewaza kwamba mwanamke anapata tabu, lakini ukweli usiopingika kwamba ukipika kwa muda mrefu kwa kutumia nishati chafu, hata ukienda hospitali utaambiwa hebu acha kidogo kaa kwenye moshi. Uongo kweli jamani? Lakini tu kwa sababu huna uwezo unaendelea kutumia hiyo nishati chafu kwa sababu huna uwezo. Lakini swali linakuja, jiko la gesi ama gesi yenyewe inaweza ikawa inauzwa labda 23,000 mpaka 50,000 na nachukulia mfano, ambayo kisaikolojia hauna ile fedha. Lakini leo tumetoka hospitali na ndugu yangu Kumbilamoto pia pamoja na wastahiki mamea, pale hospitalini kuna matatizo ya mapafu, kuna matatizo ya figo, kuna matatizo sijui ya upumuaji ambayo mengineyo yamesababishwa na upikaji wa gesi isiyo safi au wa hii hewa ambayo ni chafu ambayo mama anaivuta. Matibabu yake ni zaidi ya 500,000, milioni mpaka hata milioni 5. Lakini imetokana na kukwepa kuiona 50,000 au 23,000 ni pesa kubwa. Sasa tukianza mazoezi kisaikolojia kujua kwamba hiki kinachokifanya pamoja na kwamba kinaweza kuwa ni gharama kidogo leo, lakini kina mchango mkubwa wa kufanya gharama nafuu za matibabu kesho. Kina mama tupo pamoja? Mara nyingi huwa tunapenda sana wakati fulani kuona jambo ni nafuu leo, lakini kumbe ni gharama kubwa sana baadaye. Maelekezo yangu mengine kwa wakurugenzi na wao kwa kusaidiana na wakuu wa wilaya wabebe mikakati hii sasa kuanza kuhakikisha wanakuwa na vikundi maalum ambavyo vinawezeshwa kadiri siku zinavyozidi kwenda kwa kutumia mapato ya halmashauri. Kwa hiyo kina baba na kina mama, leo tunapokutana hapa kwa ajili ya mkakati huu maalum kabisa wa matumizi ya nishati safi, nimewaeleza visa vichache ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akigundua mama amefanyiwa anaumia sana, pengine kuliko hata mtu yoyote. Kwa hiyo ndugu zangu akina mama na kina baba mlioko hapa, tujitahidi sana kwa namna moja ama nyingine kuwa walinzi wa taifa letu. Polisi na vyombo vya dola vitaishia mahali, lakini haviwezi kukusindikiza chooni, haviwezi kukusindikiza kwenye baa, haviwezi sijui kufanya nini wapi, haviwezi. Hata mimi mwenyewe mkuu wa mkoa, mnaweza mkaniona niko sijui na walinzi sijui na nani, lakini unaweza ukajiuliza, nalala na walinzi? Jamani, nalala na walinzi? Sasa kama mkuu wa mkoa nitatoka naenda kwenye baa, nakaa huko nasema mnanijua mimi nani? Leta bia hapa. Nikisha kunywa nasema unanidai, wewe unajua mimi nani? Wakinipiga makofi huko nitasema nchi haina amani. Jamani, nitasema nchi haina amani. Kwa lazima ujenge limit.
Kipekee napenda kuchukua fursa hii kushukuru uongozi wa mkoa kwa kuweza kutukaribisha kuwa mojawapo kati ya wadhamini katika hii mbio ya kumtua mama kuni kichwani. Leo hii Lake Gas tumeweza kujumuika pamoja na mkuu wetu wa mkoa pamoja na wakina mama kuweza kutoa support ya mitungi zaidi ya 1000 ya kilo 6. Tunatambua kwamba wakina mama ndo wahanga wakubwa wa matumizi ya kuni na mkaa. Kwa kutambua hilo, tumeweza kutoa support katika kampeni ile ya kumtua mama kuni kichwani kwa mitungi 1000. Lakini pia katika ile ajenda ya 2024 2034, Ambapo tunategemea kwamba 80% ya Watanzania watakuwa wakitumia gesi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais katika ile kampeni ya REA tumetoka mikoa mitatu mpaka mikoa 12. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba serikali imeendelea kuwa na imani kubwa pamoja na Lake Gas katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kusambaza mitungi ya gesi majumbani na kuhakikisha kabisa by 2025 zoezi hili la matumizi ya kuni na mkaa itakuwa limepungua kwa asilimia kubwa.
Jina naitwa Zinduna Hussein Madebari.
Mkipewa mkumbuke fungu la kumi,
Mimi kama mwanamke nanufaika na gesi kwa sababu hapo awali nilikuwa natumia kuni na mkaa na ilikuwa hairahisishi mapishi yangu.
si ndivyo? Haya.
Kwa sasa hivi nikipikia gesi itarahisishia mapishi yangu na itakuwa safi na salama na chakula kitakuwa kitamu muda wote. Namshukuru Mheshimiwa Rais Samia kwa kuendelea kujitolea kwa sisi wanawake.
Ruhura Ndambala, natokea soko la Rangi Tatu Mama Lishe. Tumefurahi kupewa mitungi hii kwa ajili ya kupata gesi safi, nishati ambayo ni nishati ambayo ni safi na salama. Tunaepukana na nishati ambayo ni chafu inayotuletea vifua. Wakina mama wengi tunateseka. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa gesi hii tuliyoipata hapa, tunasema asanteni.